Idea nilipata baada ya kuwa nimeanza kutunga verse kumsifia msichana ambaye ni mzuri ambaye katumia na kuweza kujua ni jinsi gani anaweza kudance na mimi wherever, tukiwa tuko maybe club, nyumbani, ndani, you see. So ndo nikaona baada ya kupata verse ambayo inaendana na hivi, nikaja nikakumbuka vitu fulani hivi ambavyo vilikuwepoge hapo nyuma nadhani ambavyo wote tumepitia, na kitu ambacho nilichoweza kufanya nikajikuta ninaimba ile biringe bayoyo, biringe bayoyo, biringe bayoyo, cheza na mimi. Ndo kitu ambacho niliweza kufanya, ambacho niliona kuna verse ambazo nimeimba nikiweka na kile kita make sense. Kiukweli kwa upande wangu, cha kwanza na uwezo wa kusema na nakubali sana kitu anachokifanya Hanscana, na ni kwa sababu na uwezo wa kukaa kushauriana naye, nikapanga naye na kumwambia kipi kile ambacho mimi nataka. Sababu ya kufanya na ndani ya nchi na director wa hapa ndani ni kwa sababu ambazo mimi ambazo zikopo zimenifitia kutoka kwa huyo director. Ana marumbano kwangu mimi, ni director ambaye tunapoahidi kufanya kazi tunaifanya kwa mapenzi, kwa moyo ambao yeye karidhia na mimi nimeridhia. That's why niliamua kufanya ndani ya nchi na director wa ndani. Ya kiukweli naweza nikasema watu wamepokea tofauti au blogs zimepokea tofauti taarifa. Juu ya kusema mimi nina uwezo wa kufanya kazi, sijamaanisha kwamba nina uwezo wa kuhama lebo. Nimemaanisha kufanya kazi maybe ikitokea wamenihitaji kufanya nao kazi aidha ya korabo, wamenihitaji kufanya nao kazi aidha show, na uwezo wa kujoin nao, kwa sababu kila kitachowezekana pale ni kusaini mkataba na kumwaga mtonyo nikaweza kufanya kazi. Ila sikutoa kauli yangu kusema nina uwezo wa kuhama lebo kutoka lebo nilokuwa nayo Kings Music kwenda lebo yao. Hapana, sikutamka iko kitu. Labda nadhani walinielewa vibaya. Kilichoweza kutokea hapa katikati naweza nikasema ni mipango, kwa sababu kimya cha Kiba Square ni kutokana na kuandaa vitu vizuri. Tunawaandalia vitu vizuri mafans ili waweze kufurahi pindi ambapo tutakuwa tumerudi. Ukimya ulisababishwa na kazi ambazo tulikuwa tumezipanga, kwa sababu ilikuwa natakiwa ni release mimi and then I release Ali, ikaenda vice versa, akaanza Ali, nimekuja mimi. So Kiba Square iko njiani, wa stay tuned time yote from now watapokea kitu kizuri kutoka kwa Kiba Square. Ni kwa sababu ya time ambayo ilikuwa imepangwa, kwa sababu mimi ndo nilitakiwa kuanza ku release, sio? Na kutokana na process za Ali ilikuwa inatakiwa ule wimbo utoke before hajasaini mkataba wake ambao amesaini wa Sony. So ilimbidi mimi nisubiri yeye and then aje atoe wimbo wake pamoja na video. After na nikatoa time ya kama almost 3 week au 4 week ili kuweza mimi kujipanga kurudi. Vile vile nikaona nikichelewa nitachukua time kubwa sana kwa sababu mwezi mtukufu ulikuwa unakaribia. That's why nikaweza kuchukua time ambayo nimeona nimeacha kama mwezi hivi umesogea, and then mimi nikaamua kuja. Kiukweli game ya mziki wa Bongo Fleva imekuwa so hard. Imekuwa tight sana kwa sababu mziki umekuwa mpana, mziki umekuwa mkubwa, mziki umekuwa kazi. So naweza nikasema kwa upande wangu umekuwa kazi kubwa sana. Na ndio maana hata hivyo nimeweza kuchelewa kuja kwenye mziki kwa sababu ya kuandaa kitu kizuri. Kwa sababu game ya sasa hivi hauwezi ukakurupuka. Ukikurupuka watu wanaona hamna ulichokifanya. Ni vema uweze kutulia, kupata time ukifanya kitu ambacho kilichokuwepo bora. Endapo utakaporudi kila mtu ataweza kusema aidha kama hujafanya vizuri umejitahidi. Kitu cha mwisho ambacho naweza kusema kwa mafans wangu, nawashukuru kwanza Harakati za Bongo kukutana nao na kuweza kufanya interview. Vile vile nawashukuru mashabiki zangu kwa kuweza kunipokea kwa mikono miwili, kwa sababu bila wao mimi sio kitu. Na kikubwa nachoendelea kuwaomba kutoka kwao, nahitaji sana support yao. Nahitaji kuona wakiview kutosha kwenye Bayoyo ambao video yangu mpya nimetoa. Nahitaji nikiona wakirequest ngoma kupitia media mbalimbali, na nahitaji sana nguvu yao, kwa sababu bila wao siwezi kuwa Abdu Kiba, siwezi kupata kitu chochote, siwezi kupick level, siwezi kutimiza malengo ambayo nahitaji. So nahitaji sana support yao.
Shukrani.
Thank you.